Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema wanadiaspora wanaumuhimu mkubwa kitaifa na kimataifa katika kuimarisha maendeleo ya nchi zao kijamii na kiuchumi. Hamisu Ali anaripoti zaidi.
Amesema huu ni uamuzi uliofanywa na kuwa na mipango madhubuti ya kuimarisha mashirikiano katika mipango ya maendeleo. Dkt. Shein amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kongamano la tatu la wanadiaspora lililofanyika katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort Mbweni. Amesema juhudi za kuwashirikisha wanadiaspora zitaendelea kuchukuliwa na serikali zote mbili, hasa ukizingatia mchango yao inaleta mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ndani ya nchi zao. Dkt. Shein amewahimiza wanadiaspora kuzitumia ofisi za kibalozi kwa kupata ushauri, nasaha na misaada mbalimbali kila wakati unaporuhusu kuleta nyumbani.
Endeleeni kuzifuatilia kwa karibu sana taarifa za nyumbani kwa kutumia vyombo vya habari vinavyoaminika. Kwa mara nyingine tena, na kuhimizeni mzitumie vizuri ofisi zetu za kibalozi na kutafuta ushauri kwa mabalozi na maofisa wa ubalozi kwa masuala mbalimbali.
Dkt. Shein amesema katika utekelezaji wa dhamira ya kuunganisha utalii na uwekezaji, serikali zote zimejipanga na zimeweka mikakati imara ya kuziunganisha sekta zote za kiuchumi zikiwemo sekta ya utalii.
Kauli mbiu hii imekuja wakati mzuri ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimeelekeza nguvu kubwa katika kuikuza sekta ya utalii na sekta ya uwekezaji ili ziwe na mchango mkubwa katika kukuza ajira na kuimarisha uchumi wetu.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Agostino Philip Mahiga amesema lengo la kongamano hilo ni kutengeneza mazingira mazuri ya wanadiaspora na taasisi mbalimbali zilizo chini kwa kubadilishana mawazo, elimu na ujuzi katika kuleta maendeleo nchini, katika kuongezea wawekezaji na kupanua soko la kibiashara.
Diaspora waliorejea baada ya kuishi ughaibuni kwa muda mrefu. Lengo ni kuwapatia washiriki hususan diaspora ufahamu na fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya utalii, uwekezaji na biashara hapa nchini.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Issa Gavu amesema ushiriki wa wanadiaspora ni chachu ya kuongeza maendeleo nchini.
Maandalizi ya kongamano hili yamefanikiwa kufuatia ushirikiano kati ya sisi waandaaji, yani serikali, taasisi za umma na taasisi binafsi. Ni kielelezo cha safari nzuri ya mwitikio wake wa mashirikiano baina ya taasisi za umma na taasisi binafsi, yani PPP.
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.